Habari za asubuhi. Haya, leo tuko hapa mwendelezo wa mafunzo yetu ambao tunayapitia hapa, na tumekuja na Engineer Henry ambaye ndo huwa anatufundisha namna ya kutambua udongo tunaotumia kutengeneza tofali na namna ya kutengeneza hilo tofali mpaka kwenda kuliona hapo limeanikwa na kulimwagilia. Kwa hiyo Bwana Henry, karibu sana. Hili ni group la wamama tu, hii ni batch 2, ina toto ya wanawake 25. Kwa hiyo wamama, naomba msikilize kwa umakini chochote tunachofundishwa siku ya leo na tukiweke kwenye kumbukumbu zetu.
Karibuni sana jamani.
Asante.
Haya, karibuni kwa maana sasa kwenye mafunzo wote pamoja na volunteers. Kikubwa nafikiri leo tunataka tufundishane namna ya kutengeneza tofali tokea wakati wa maandalizi ya udongo mpaka wakati wa kulitengeneza tofali lenyewe likawa limekamilika kwa ajili ya kujengea. Kwa nini matofali haya? Sisi matofali ambayo tunatamani kuyafundisha ni haya ambayo yana matobotobo. Si kwa maana hatujui kuyafundisha hayo matofali mengine yale ya block na mengine, lakini tuna malengo la kufanya gharama za ujenzi ziwe ndogo. Kwa hiyo katika kupunguza gharama za ujenzi, matofali haya yanasaidia. Ndio maana tunajaribu kufundisha zaidi matofali haya. Tuchukue chepe, ziko chepe huku mbili nimeambiwa zipo, na jembe hata moja na maji kidogo. Niko kwenye kituo cha mafunzo cha Muhaga kinachoendeshwa na TAWA. Tumekuja kufundisha wakina mama kuhusiana na kutengeneza tofali za gharama nafuu. Lengo ni kupata nyumba ambayo itakuwa ni ya gharama nafuu, kila mtu aweze kumudu gharama za ujenzi. Vitu ambavyo tumekuja kuwafunza ni namna ya kutengeneza tofali kwa kuanzia kuchanganya udongo, namna ya kuchagua udongo na namna ya kujua ratio zinazotumika kwenye udongo, kisha namna ya kutengeneza tofali lenyewe na namna ya kulijenga. Hayo ndio mafunzo yetu kwa ujumla ambayo tumeendesha siku ya leo. Mnanielewa? Alafu tutapima. Umeona hichi kipimo cha juu? Wameandika nini hapo? A au nini wameandika? Kama ambavyo mnaona, jengo hili limejengwa na kina mama na haya limejengwa kutokana na mafunzo ambayo tumewapa tangu awali. Wakina mama mara nyingi wakifundishwa wanaweza na wana bidii kubwa kabisa, na huu ni mchango mkubwa ambao unatolewa na taasisi ya TAWA kwa ajili ya kuendeleza wakina mama, na sisi kama wataalamu tunakuja kwa ajili ya kuwapa mafunzo ili wajenge nyumba ambayo ni imara na yenye viwango vinavyohitajika.
Habari, kwa majina naitwa Joyce Leonard, ni volunteer wa TAWA na pia ni mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Ardhi mwaka wa 4. Siku ya leo tumeungana na wanawake wa kituo cha Mhaga katika kujifunza mambo mbalimbali. Kitu cha kwanza tulichojifunza katika siku ya leo ni kupima udongo ambao unatumika kwenye kutengenezea matofali. Pia katika kujifunza kupima udongo tumefanya mafunzo hayo kwa vitendo, tukiungana sisi wanafunzi tunaojitolea na watu mbalimbali wanaojitolea pamoja na wanawake wa kituo hiki cha Mhaga. Tunapenda kuishukuru taasisi ya TAWA kwa nafasi hii tulipata kujifunza pamoja na wanawake wa Mhaga. Kwa kweli vitu ni vingi tunavyojifunza na the things are very amazing kwa kweli. Vitu ni vingi na kwa akili ya kawaida huwezi kufikiria. Kwa sababu TAWA wanatumia the available materials kwa ajili ya kutengeneza construction materials. Na pia the process in the whole process inasaidia kupunguza the cost of construction. Kwa hiyo this program is very amazing na karibuni sana katika kituo cha Mhaga.